Jumatano tulivu kabisa tarehe 27 mwezi wa 5 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema usiyempenda kaja. Manara ataka ubingwa kumkabidhi Rais Magufuli. Masatu aelezea alivyoitosa Dar es Salaam Young Africans. Kumbe Ferguson alimkataa Thierry Henry. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema TFF wamlilia baba wa Asha Mwalala. Habari kamili katika ukurasa wa 25. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Ismail arudi na wakali Yanga. Msimamo, Yanga inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 51 katika msimamo. Mrithi wa Sane Man City huyu hapa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Ndanda yapiga hesabu kali. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Azam yaanza bila wadada, amoa ngoma. Mganda atajwa Simba. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kwenye Darling ataboa siri. Ni siri ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere hatua da kumalizia kazi. Asema hakuna atakayempiku kiatu cha dhahabu, mechi nne kumpa Sven ubingwa. Na habari nyingine nasema klabu za subiri kwa hamu mwongozo wa serikali. Idris Sultani aendelea kusota polisi. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Kagere atoa bongo kwa kibali maalum. Sven sasa hesabu mechi nne za ubingwa Simba, huku akiahidi wanasugua benchi. Wanasugua benchi wanafanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wazawa saba wenye harufu ya Yanga. Haaland, Lewandowski wachambuliwa dimbani. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Genki yamkumbuka Samatta. Mali ajivunia kuzalisha walimu bora. Na Mgunda asema Coastal itarejea kwa kasi ile ile. Hofu ya tanda wachezaji wengi kuumia ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kagere kunogesha mazoezi Simba leo. Sven ataja siku ya kukabidhiwa ubingwa Simba. Meddie Kagere atua Msimbazi jana. Irene Poa asema sijawahi kupata skendo mbaya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Azam yamkabidhi mikoba kocha msaidizi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema serikali yasisitiza ligi kuu bara kuchezwa daa. Patamali aishtaki Yanga TFF, Karia amshusha pressure. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema huko Simba shangwe tu, mnyama kashuka, adandia fuso, apenya mpakani kimafia, jeshi zima mafichoni. Na habari nyingine nasema kiungo mpya hata aje nani, Yanga naanza tu. Kata yale mzigo wote Big Six ndio umebaki hivi. Na habari nyingine nasema liwake linyeshe, serikali yasema ngoma ni taifa. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Dembele aikoleza Arsenal. Na habari nyingine nasema usajili njia tano za Paul Pogba. Sanchez amlipua Mourinho. Na habari nyingine nasema kumekucha Jangwani, jembe limoja hapa liko ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema ishu nzima ya Simba na Hima na iko hivi. Iko namna gani? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili pambwa na habari kubwa nasema Danger, ile kipenga Pierre Ole versus Mourinho kinapigwa EPL. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 9, vigogo England wapigana vikumbo kwa Rabiot. Na gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga wapya wote hadharani Jumamosi. Kocha Simba ataka pointi 12 za ubingwa. Na habari nyingine nasema sifa tano za striker mgana wa Yanga. Kagere atua daki babe. Na habari nyingine nasema Simba Yanga zagombea striker mwa Ivory Coast. Uwanja wa Azam wazidi kunoga. Na habari nyingine nasema Wenger asema siwezi kurudi Arsenal. Ni gazeti la Dimba likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya. Na kabla hatujaondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yuko na rafiki yake hapa. Mzee Baba anamwambia rafiki yake, ndugu yangu, yaani 5,000 tu tunakudai mwaka mzima. Basi jamaa anasema da, Jamaa anamjibu anamwambia mzee baba, nitakulipa tu ndugu yangu, vuta subira. Mzee baba akabakia na alama za kujiuliza na mshangao. Akamjibu akamwambia, una uhakika hiyo subira nikivuta haitanilewesha? Gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata yupo na rafiki yake hapa akiwa ameficha bia upande wa nyuma. Anasemaje yule rafiki yake? Anamwambia, unalinda vipi familia yako na mbwa malaria? Wakudata anajibu anasema, nimefuga mbwa mkali. Yule jamaa yake anamwambia, wa nini? Basi Wakudata anamjibu anamwambia, analinda familia. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 27 mwezi wa 5 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.